Mtu anaweza kukubetray, so we cannot be in the same room pamoja, lakini I think the best way ni kila mtu afanye kazi yake bila kumfata, kumvuruga au kumdistract mwenzake.
Yeah.
That's the
Yeah. I think Kiba, I can't hear you. Uh-huh. Yeah, you're back. You're back. You're back. Mm-hmm.
I'm back.
You're back. You're back.
This is inasababishwa na culture ya sehemu. Unajua, you Kenyans are very proud of your country sana sana. Everywhere I go, nikitaka kumjua Mkenya, I can see the bracelet ambayo amevaa ya shanga, umeelewa?
Yeah.
Na sisi wa Tanzania tuna usisi pia, umeelewa? We try to encourage ourselves or to convince ourselves kwamba lazima tuwe wazalendo. Sijui nitaiwekaje hiyo wazalendo in English, lakini you have to be proud of your country. Na mimi myself I am, but hakuna mtu, siwezi kushare na mwingine akasema ni kweli I can do this for Tanzania.
Yeah.
Maybe Magufuli, like Magufuli did, hata Mama Samia pia anafanya hivyo.
Yeah. Yeah.
Yes.
And by the way, hapa hivyo kuna wase walikuwa wanataka kujua your friendships with different people. Probably unaweza describe aje relationship yako na Joho 001 governor?
He's a friend, is my big brother na ni mtu ambaye nimejifunza vingi sana kupitia kwake, kwa sababu anapenda kukaa na watu ambao wako smart. He's very, very, very smart and bright, na anajua kitu gani ambacho anataka kufanya. So nimejifunza vitu vingi kwake, that's why nimekuwa close na yeye na he has been like a godfather of my kids na pia amekuwa ameniinspire sana kwa vitu ambavyo anafanya na if you guys can hear me out kwamba Joho yuko ni mzalendo zaidi, sijui inaeleweka nikisema uzalendo, I don't know what is it, lakini yuko proud sana na Wakenya, sio tu Mombasa. Ana malengo mazuri na Kenya, that's why umeona amekuwa anapendwa na watu hata Tanzania wanamfahamu, wanampenda sana, sio tu kwa sababu is my friend, lakini he does vitu vyake anafanya vizuri sana na kwa haki, na vile vile ana mapenzi na watu. That's why unakuta ni rahisi kusocialize na yeye pia na kukaa pamoja na yeye.
Yeah. Yeah, very, very true. Do you think you're gonna like probably fuata footsteps zake into politics in Tanzania? Unaweza kuwa politician in
Alishawahi kuniuliza siku moja, nikamwambia I am politician, mimi ni politician Na unajua every politician ana usanii ndani yake.
For real?
Ndani ya politician kuna usanii. You know when you have people like us, kuna vitu wanapenda kwako, kuna vitu unafanya, kuna vitu unawatekelezea. That's like just like I do. Kuna vitu na vipo ndani, lazima mind yako iwe very sharp kuswitch, usije unanielewa? So nadhani kila politician ana usanii ndani yake, kwa sababu kuna vitu viko automatically vina relate na politics na nini.
Yeah. Yeah.
Kama mimi sasa hivi na promote nyimbo yangu, it's like I'm doing campaign.
Yes.
Yeah, na nataka watu waelewe kwamba that this time nimetoa ngoma, so I need some followers na nini, just like them. Vile vile to make sure kwamba they enjoying it, wana enjoy kazi zangu, wanapenda kazi zangu, nisiwa disappoint.
Yeah.
If they say we need you to do a song with someone, then I go and do it. It's the same thing kama politician anavyosema, okay, akiletewa shida na watu, tunatakiwa tujengee bridge sehemu fulani, then you do it, na anafanya na nini, inawezekana.
Yeah.
So it's the same thing. So yeah, Aliniuliza kama mimi naweza kuwa politician. Mimi I can handle, lakini mimi sasa nimechagua kuwa mwanamuziki. Nimechagua kuwa mwanamuziki. I don't know if later ita happen hiyo. I don't know. Sijui mbele inakuwaje, lakini mimi ni mwanamuziki.
Wow, great. Umesikia Tanzanians, if ever the King Kiba decides to be a politician, please give him a seat. Sawa sawa, vote for him if he decides. Amesema hajui mbele kuko vipi. Also, by the way, somebody also else wanted to know your relationship with Tanasha. You featured her kwa Nagaramia, by the way.
Yes.
Do you guys talk? Are you in a good relationship?
Of course mi na Tanasha sijui mara mwisho nimeonana naye lini, lakini I think we just good, but hatujakutana muda mrefu, sijaonana naye muda mrefu sana. But we good.
Yeah. Okay. Kiba, your life is quite interesting. However, wewe huwa hauweki life yako sana, your private life sana into the public, right? Most of the time, like you're like, we are like, ALIKIBA hasn't posted this and this and this. Tuko like, what is going on? But then still people want to know kama wewe unaweza anzisha reality show yako. Hapa Kenya there are so many artists wenye wameanzisha reality shows and are doing very nice.
So you want me to do reality show? Unataka nifanye reality
We would love to see your life.
so that you can see who am I dating.
Sorry?
I'm married.
Yeah, we would like to see your marriage life. We would like to see behind the scenes of your music. Vitu kama hizo in the reality.
Oh yeah, I get you.
Yeah.
Nimekupata. Yeah, it's a good thing. Na I'll take it from you. Nitaifanya na I'll work on it.
Yes! Yes! We have done it, guys. We have.
Yes.
So we wait for a reality show from you.
Yes, keep waiting for it.
Wow. Wow. I'm so excited right now.
Yes.
I'm really so excited.
Yeah.
And also, actually, first of all, I'd have said congratulations on your second baby with Amina. I thought you'd have said thank you, but ni sawa.
Thank you. Thank you. Thank you. Thank you.
Nataka kujua this is just the one question I'll ask you on that, Kiba. Nataka kujua what makes you happy as a father?
Being a father makes me happy.
Is there any specific thing? Probably kuna two specific thing, just a specific thing.
Namshukuru Mungu kitu ambacho amenipa, watoto wangu wanafanana sana na mimi.
Yeah.
Hicho kitu wanajisikia raha pia, na I think hiyo inanifurahisha sana. Yes.
Okay. All right.
Yeah.
Well, which is a good thing when like you have every one of your kids akikufanana. It's exciting, by the way.
Yeah. It is.
Yeah, and since by the way you've married a Kenyan, you're literally a Kenyan. Sindio? Yes, you're a Tanzanian.
That's what I'm saying. You guys are so proud of your country. So you want to take me kabisa yani.
Yes, kabisa, because it is your second home.
I said it's my second home.
And now my question is, probably, have you ever thought of probably kujenga huku Kenya because you're still a Tanzanian and a Kenyan? Yeah, but ushaifikiria kujenga at least ukiwa close to your Kenyan people?
Yeah, nimeshafikiria. Yes.
Is that going to happen?
Inshallah in future.
Inshallah. And I can see people here saying ALIKIBA is so calm. Yes, he's a calm human being. He's very calm, collected. He doesn't shout like I do, guys. Calm down, people. Calm down.
Are you shouting?
I'm sorry, I'm the one who shouts. I'm the one who is so bubbly, and everybody's like, ALIKIBA is so calm. Yes, he's a calm human being. He's a gentleman, guys. And somebody's saying he's laughing. Of course, why should he not laugh? I can see some laughing emojis and some love emojis, fire emojis. Thank you so much, guys.
We appreciate you, the flags, everybody. We really do appreciate you. Yes.